Habari ya saizi mpenzi mtazamaji ambaye unapenda kufuatilia chaneli yangu ya JR. Leo utakuwa tofauti kidogo na video zangu ambazo huwa mnapenda kuzifuatilia. Leo mada kubwa kabisa, na sio mada, ni malalamiko yangu kama mwananchi ambaye nina haki kwenye nchi yangu ya Tanzania. Mimi naishi Temeke, Yombo Vituka. Kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na tatizo la umeme. Lakini Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alipoingia na kuyasikia masuala ya malalamiko ya umeme ambayo watu wamekuwa wanakatakata umeme bila sababu isiyojulikana, wanaunguza vitu vya watu, wakati mwingine mpaka nyumba zinaungua. Aliyasikia yale na akayafanyia kazi, hayo mambo yakaondoka. Tukakuta mitaani sasa hivi kama kuna emergency ya kutengeneza umeme, hususan barabara ambazo zilikuwa zinatengenezwa ambazo mnaziona sasa hivi zimepita za lami, walikuwa wanapita na magari wanatangaza kwamba kesho saa fulani saa fulani tunakata umeme, saa fulani saa fulani tunakata umeme. Kwa hiyo wananchi tukawa tunafurahi kwa mwenendo ambao ukawa unaenda. Lakini juzi kati yameanza kujitokeza mambo ambayo kwa kiakili ya kibinadamu unaona kabisa kwamba ni maslahi za watu. Ni kwamba mimi nashughulika na biashara za mipira. Nashughulika na biashara za mipira, tunalipa TRA, tunalipa ushuru, tunalipa vitu vingi kuijenga nchi yetu. Kwa maana hiyo kwamba biashara yangu mimi inaisaidia serikali na serikali inanisaidia mimi kwa maana ya kunilinda mimi na rasilimali zangu. Imekuwa ni kawaida sana, si hatujui kama ni watu wachache wanasubiri mechi kubwa kubwa, labda kama ni Simba na Yanga au kule Uingereza labda Man U na Liverpool. Wanaenda ile mpira unataka kuanza, wanakata umeme. Wanakata umeme ndani ya dakika 45 au dakika 15 wanaleta umeme. Sasa hiki kitu tukawa tunakifuatilia taratibu, kikaonekana kama kuna maslahi ya watu binafsi ambao sijui wanafahamiana na watu wa emergency, wanazungumza nao, bwana sisi tuko watatu, tuko wanne ambao tunaonyesha hii mipira, tuna majenereta, maana wenzetu labda pengine wao ni matajiri ambao wao ndo wa kwanza kufanya hizo shughuli. Sisi tuna majenereta, kateni umeme, kateni umeme tutengeneze pesa. Hatujui kama ni maslahi za watu, kwa sababu haingii akilini. Mpira unataka kuanza, mechi za hovyo hovyo wakati umeme. Juzi kati zimenyesha mvua kubwa, wanaziita mvua za vuli, zimenyesha mvua kubwa kubwa, lakini umeme haujakatika. Sasa mimi binafsi ninafahamu kanuni na sheria za serikali. Kazi za serikali ni masaa 11. Kwa maana ni masaa, yaani kuanzia saa 2 ofisi za serikali zinafunguliwa. Kwa watumishi wa serikali wanaanza kufanya kazi saa 2 kwa mujibu wa sheria. Saa 11 ni mwisho wa kufanya kazi za serikali kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna emergency. Kuna emergency ya kutengeneza umeme ambayo muda wowote watu wa emergency wanaweza wakatoka kwenda kutengeneza umeme, ambao ni nyumba inaungua. Nyumba inaungua. Jambo la pili, labda nani, gari imegonga nyumba imesababisha mtikisiko, kwa hiyo emergency wanaweza kakimbia. Nani, transformer imelipuka, kuepusha madhara makubwa, emergency wanaweza kakimbia. Lakini inaingiaje akilini? Mipira inaanza saa 11, saa 10 wanakata umeme saa 11. Yaani wanakata umeme ndani ya dakika 15 wanaleta umeme. Wanatengeneza nini? Dakika 15 umeme gani unaweza umeshatafuta miundombinu, umepanda juu ya nguzo, umeshatafuta hizo nyaya, sijui umeunganisha sio mfani, dakika 15 ukatengeneza umeme. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi niombe, ninazungumza kwa uchungu kwa sababu mimi naichangia serikali, nalipa ushuru. Najua ninaongea hii sauti itafika kwa Watanzania wote na wale wote ambao wanapata kero kama hizi kwa maslahi ya watu wachache wachache, kwamba tunakata umeme kwa maslahi hii, tunakata umeme kwa maslahi hii.
Wataniunga mkono kwa hiki ninachokizungumza, kwa sababu nakumbuka mwaka 2005, 2003, 2005 pale mpakani Tunduma palikuwa na tabia chafu za kuvusha magendo. Walikuwa wanakata umeme, masaa, yani nusu saa au lisali moja wanaleta umeme. Wanakishavusha magendo wanaleta umeme. Washakuvusha hata nani marehemu kafa, wamemtoa Zambia, wamemtoa tumbo wote ndani na ndani ya mwili wake, wamepakia madawa ya kulevya, wanavusha umeme pale, wanamvusha pale kwenye mipaka ya Zambia na Tanzania, wanakata umeme. Kwa hiyo hivyo vitu vipo vinaonekana vinaendelea, lakini Rais Magufuli, najua wewe sio mtu wa mchezo, ni mtu ambaye unamsikiliza kila mtu. Ili tatizo limekuwa eneo la Yombo Vituka, wanasubiri sasa. Hapo hapajulikani, labda mtakapoiona hii mtaweza kuifuatilia kwamba ni nini kinafanyika, kwa sababu unatengeneza nini, unatengeneza nini ndani ya dakika 15? Dakika 15 unatengeneza nini? Hata redio tu TV haitoshi kutengeneza dakika 15. Kufungua unaweza kuifungua dakika 5, kuicheki inaweza kuchukua labda dakika 15. Sasa umeme ambao ni hatarishi unaweza kutengeneza dakika 15. Ni kwamba wanakata umeme, watu wakimbia kwenye majenereta, wanapandisha bei za 1000 moja, wanaingiza umeme kwa maslahi ya matumbo ya watu wachache. Magufuli, wewe ni rais wa wote, ni rais wa wanyonge. Kama hii itakufikia, ninaomba utusaidie kwa watu wanaohusika kwenye eneo la hili la Yombo Vituka. Ili eneo la Yombo Vituka. Kwa kweli sisi ambao tunafanya biashara ndogo ndogo, ambao hatuna viwango vya kununua hayo majenereta ambao wao wana nani, kwa sababu hata wao hawakuanza na majenereta, lakini baada ya kuwa wamenunua majenereta wanaanza kufanya vitu vya ajabu. Sisi tumeona sio kawaida. Kwa hiyo mimi nalisema hili, ninaomba na wale ambao wanaguswa na hili waweze kunisapoti kwa hii video ambayo mtaiona hapa. Naongea kwa uchungu sana. Naongea kwa uchungu sana. Yaani haiwezekani mpira unaanza, mpira unaweka katikati. Mpira unawekwa katikati. Mechi kubwa, mechi za kijingajinga hawakati umeme. Mechi za kipuuzi puuzi, mechi za kirafiki na nini na nini hawakati umeme. Hawakati umeme. Mechi za taifa hawakati umeme. Kwa sababu wanaogopa wakikata mechi za taifa, hata rais tunajua anakaa kupoteza muda wake kuangalia mechi za taifa. Hawakati umeme. Kwa hiyo ninaomba ili liwafikie Watanzania wote waweze kuliangalia. Hata sehemu nyingine yoyote ambayo wanakata umeme bila taarifa maalum, wanaunguza vitu vya watu, muweze kuniunga mkono kwa jambo hili. Na mtu yoyote ambaye ananitafuta mimi nipo na ninapatikana, na aniulize nitamjibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru.